Hello. Hello guys, it's your girl Caro and as you can see tuko msituni. Niko msituni hapa mahali tu nimeketi, nimefika hapa ndio nimefikia mahali place ya kutafuta madhe. Pastor Sarah, wengi wamekuwa wakiuliza Pastor Sarah ako wapi, Pastor Sarah ako wapi. Wengine wamenitumia namba ya Mark wakiniambia Pastor Sarah anatafuta tena na Mark. Yeah, so niliweza kuongea na Mark na akaniambia atanitafuta pia yeye, atanitafuta tuongee. Yeye hataki kuniambia kwa simu. Sasa mimi sijui tunaongea tuongee nini. Mimi niko tu hivyo. So mimi hata sijui mimi nitawaambia nini juu place imefikia mimi nimechoka. Mali dunia imenifikisha. Mimi nimechoka tu. Juu saa hii nilitumiwa message juzi na daktari. Nimepata tried calling zake kama 7. Kuna wengine pia wananipigia simu wananitext wananiambia sishiki simu. Nikienda kushika simu yangu kuna vile imeharibika. Tena wengine wananipigia tusikizani, wakinipigia kwa WhatsApp sina nini hiyo inaitwa aje, mimi niko free mode. Anipigia nikishika inakatika. Unaona? So tena hakuna network, hatuelewani kabisa. So mimi sijui mwenyewe niko wapi. Mimi nilitembea, nimetembea, nimetembea. Hii ni wiki moja na siku 2 tangu Pastor Sarah apotee. Mwenye alikuwa anaishi na yeye nikienda kumuuliza ananiambia yeye alitoka na akasema anarudi. Na Pastor Sarah ni mtu mkubwa, hawezi zuiliwa. Hawezi zuiliwa, akisema anatoka na atarudi, yeye anaachiliwa tu. Kama vile tuseme pia mimi kama vile naweza ishi na mtu mmoja na hawana, nimwambie natoka, hawa ataacha nitoke na nirudi. Alafu kuna wenye wananiambia niende niishi na Hawa. Hawa tena hayuko, mimi sijui kwenye niko, nitaenda aje? Nitaenda aje mimi kweli? So daktari akanitumia message, tukaweza kuongea naye kidogo, nikajaribu kumbembeleza anitibie mtoto. Hata at least kwenye nitatoka huko, hata kama sijui, hata kama tutakufia huku, tuende tu nione mtoto juu mimi sijui na mimi sina pesa, sina kitu yoyote. Pesa yenye nilikuwa nayo ilikuwa ni 2000, nikatuma 2000 na imebakisha 8,000. Sasa mimi nitafanya aje hiyo 8,000, nitatoa wapi? So nikaongea na yeye, nikamwambia nitumie picha za mtoto ndio pia niweze kuzi-upload hapo. Wamekataa. Amekataa kutuma, amesema mimi nijipeleke mwenyewe aangalie. So guys, mimi sijui mimi nitafanya aje. Juu kama mtoto ni mgonjwa, yani ile shida yenye iliua ule mtoto mwingine. Na both my kids walikuwanga boys. Walikuwa ni boys, si dem, hakuna dem hapo. So mtoto wangu mwenye alipass alikuwa ni boy na huyo mwingine ni boy. So kuna mwenye wananiambia ni she, si she, ni he. Wote ni walikuwa twins. So, guys, mimi nashtuka tu huku bure. So kwa msitu lazima ukae tu umeshtuka because mimi sijui mahali niko, sijielewi. Sasa mimi nitafanya aje guys, like mtoto wangu lazima atibiwe, lazima afanyiwe nini? Waliniambia wameshamweka kwa oxygen na nisipotuma hiyo pesa ingine by leo atatolewa, ama nisipojipeleka hapo atatolewa kwa machine. Sasa like mtoto wangu atakufa, atatolewa kuja nini, kuja awekwe kwa pain relievers, hizo painkillers nini nini. Like I don't understand. Mbona shetani asinitese mimi, anatesa mtoto wangu like for real? Wengine wameniambia niongee na Prophet Walter. I have tried, nimejaribu kumwongelesha nikamwambia ombe mtoto wangu ni mgonjwa. Wengine wakaniambia niende leo kanisa, aliniambia hata nikienda hakuna vile atanisaidia. Juu mimi nataka time nikuwa peke yangu. Nataka nikuwa peke yangu, nikuwa peke yangu. Yani anataka, yani tu, yani nikamwambia like, ananiambia mission yangu hiyo kuombewa, niombe, it needs time. So hata nikienda leo tena ni intervene na tena na hizo nini. Unaona, so guys like nishaongea na prophet na tukapanga, tukajua like siku yenye atakuwa free ataniambia. Though kama kuna network mimi naendeleanga kumpigia kila siku, tunajuliana hali, ananiombea. So that's why hata bado niko na ile mlikuwa mnasema sina imani. Hiyo nayo ni ukweli, nita confess sina imani, sikuwa na imani. Nimeanza kuombaomba, tunaombanga na pastor kwa simu.
So mi nikitoka hapa ni vile mi sijui ni wapi naweza nyoa hapa. Hapa ni kwa msitu, hakuna mahali naweza nyoa. Mi nikitoka mi nanyoa. Yeah, so guys, I don't know what to do about my child. Mi niko tu. So mniombe, mweke mtoto wangu kwa maombi na mniweke kwa maombi pia na mweke Pastor Sarah kwa maombi pia. Juu mlisikia hayuko sawa. Place yako hayuko sawa. So guys, keep praying for us. Basi mimi pia naendelea kujiombea na naendelea kuombea. Aki, msishindwe na kuniombea na kuombea watu wenye wako karibu na mimi. Juu mimi mtoto wangu akishagonjeka hivyo agonjeke sana na aende, mimi naenda na yeye, hiyo nayo ni kwa sure. Juu siwezi poteza mtoto wa kwanza alafu wa pili tena hivyo. Juu ya only 8,000 mimi nimejaribu what I can do. Na si ati kuna pesa nimetumiwa ama na mtu, hakuna mtu amenitumia pesa ama nini mimi. Hakuna. Huku kwa msitu mi hata sijui mi nitafanya aje. Najikuna kuna, sijui kwa nini. So guys, mi naona like nisimame, sijui niendelee na kumtafuta juu nikikaa chini hakuna vile nitasaidika, sitampata, sitapata madhe hata kidogo, unaona? The more naketi chini huku kwa hii msitu ama nini, mi nimechoka kabisa. Wale wenye mnaniambia be strong, yaani inafikanga mahali unakuwa strong hadi unasema acha dunia tu ichukulie, because guys, it's enough for me and my son. Mungu tu anitese aniachie tu mtoto pekee. So mi nataka nianze kutembea tembea, nitafute mahali kwenye nitamtoa, na huku kuna baridi. Guys, imagine tukilala mahali tunanyeshewa. Hakuna kunanyesha, weather ndio hiyo ni mbaya mbaya. Ni sawa. Mungu atakuwa pamoja na sisi. Like kila kitu ina happen ni God. Mi niko confused. So mi nataka niamke tu. Oi! Wewe ni nani?
Kuwa na amani.
Hapana.
Tulia, tulia, njoo, sogea karibu.
Ai. Wewe ni nani?
Mimi ni mtume mteule wa Mungu, mtume Oktoto. Amani yako iwe nawe.
Amina.
Nimekuja kwa ajili ya kukuletea habari njema. Nimekuwa nikikuangalia zaidi, na ndo maana nikasema wacha nikutembelee. Hivi umekuwa kwa maombi kwa siku ngapi?
Tangu niingie hapa.
Huwezi ukakumbuka ni siku ngapi?
Sikumbuki kitu chochote.
Unamzaa na Mwenyezi Mungu, unamzaa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anatenda na ukimwamini anatenda. Lakini wewe unamzaa naye, unamtafuta mamako.
Siku ya leo ni siku ya ngapi?
Ni wiki moja na siku 3.
Unaweza kuwa unajua ni kwa nini umpati?
Sijui.
Kwa sababu unamzaa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hufai kumchezea, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba. Leo yako anaijua, kesho yako anaijua pia. Unafaa umuombe kwa haki na kweli. Nahisi tunasikizana. Unielewi?
Nakuelewa.
Mtindo wako wa maombi hauna utukufu mbele za Mungu. Nahisi unanielewa. Una swali?
Niko na swali. Sasa mamangu tu alitoka tu kwa nyumba hivyo, nikaelezewa kwa huku. Sasa mimi nimetembea huku hakuna kitu napata. Napatana tu na mashetani.
Unaenda kwa haraka sana, unaenda kwa kasi sana. Tutafikia sehemu hiyo, lakini kwa sasa itabidi ufuate nachokuambia. Kitu cha kwanza nimekwambia, ili kusudi umpate mama yako lazima ujitike katika maombi, na sio maombi tu, maombi ya kweli na haki. Unanisikia?
Nakuelewa.
Kitu cha pili, lazima maombi yako yao ya utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Nahisi unanielewa.
Alafu
Uliza.
mtoto wangu nimetumiwa message na daktari ako hospitali na anataka 10,000. Mtoto ni mgonjwa kabisa.
Usikuwe na wasiwasi, maana siku ya leo nimekuja na habari njema, na habari njema zina masharti yake, yapaswa uyatii. Je, uko tayari kutii?
Niko tayari.
Kitu cha kwanza, maombi yako hayana utukufu, hayana utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Ukiomba jistiri, jistiri vizuri, jiweke katika imani. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu, omba kwa imani ili uwe na amani. Nahisi unanielewa.
Nakuelewa.
Kile unachokifanya ni nonsense. Ndio maana yake maombi yako hayapiti wingu la tatu. Sharti la kwanza, inafaa uombe, uombe kabisa, jitie imani, na nakupa mfungo wa siku 6. Je, utatii?
Nitatii.
Kitu cha pili, mara nyingine ukienda kwa maombi jistiri. Je, utatii?
Nitatii.
Kitu cha tatu, nitakwambia cha mwisho. Cha tatu nitakwambia kikiwa cha mwisho kuhusu swala la mtoto wako yupo hospitalini.
Naam.
Habari njema ni kwamba anaenda kupata uponyaji.
Asante Yesu.
Anaenda kupata uponyaji.
Amen, amen.
Unafaa ujitahidi jinsi ya kusort hospital bills, lakini mtoto atapona muda sio mrefu.
Amina.
Swala lingine ni swala la mamako, si ndio?
Yeah.
Swala la mama hilo halitakuwa swala la rahisi. Kwa nini? Anafuatwa, kuna misingi zinazomwandama, kuna barriers zinazomwandama, na ndo kwa sababu hupatani naye. Unachostahili kufanya ni lile sharti la kwanza nililokupa, sharti la kufunga kifungo kavu bila kutumia chochote kwa siku 6. Nahisi utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa.
Ukikufuru humpati. Una swali?
Sasa hizo pesa zao si mimi ndo nafaa nizilipe?
Naam.
Alafu
mtoto atapona.
Amen.
Atarejea hali zake.
Haleluya. Asante.
Unachokihitaji wewe kukifanya ni kushughulika jinsi ya kusort bills za hospitali ili mtoto apone, ili mtoto atoke. Lakini uponaji ako nao.
Amen.
Siku sio refu, siku sio nyingi, anapona. Utapata ujumbe wa daktari, mtoto amerejea hali yake, ni unafaa uende naye nyumbani. So jitayarishe, jijenge, tafuta hela kusudi uweze ukamtoe. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Naam. Una swali?
Sina swali lingine.
Mungu alinituma kwako. Kwa nini? Ulimkufuru, ulimuomba kwa kejeli, akaniambia nije nikuadhibu. Napaswa nikuadhibu kabla nitoke sehemu hii kwa kumkufuru Mungu. Unamuomba kwa kejeli, ufuati masharti yake.
Ai! Ai! Uchungu. Ai! Ah! Ndivyo nimesikia. Tati. Tati.
Nonsense. Siku nyingine nikakuona katu unaomba kwa misingi hiyo, naja na nikija nitakufanya vibaya zaidi.
Tati. Tati.
Mtii Mwenyezi Mungu, heshimu Mwenyezi Mungu ukiwa kwenye maombi, mtii Mwenyezi Mungu na hisi utanielewa. Umenielewa?
Nimekuelewa ndati.
Na hisi umenielewa?
Nimekuelewa.
Agizo la mwisho nalokupa, unaona nywele yako haina utukufu kwa Mungu. Unasikizana?
Nimesikia, ndatoa.
Unastahili ukaing'oe, uitoe kabisa. Tumeelewana?
Tumeelewana, nimekuelewa.
Nikija hapo wakati mwingine, nikitokea nikupate na nywele hiyo, nikupate unamkejeli Mungu, Nitakacho kufanya hautakiamini. Tumesikizana?
Nimekuelewa, nitafanya.
Naam. Nachokutakia uendelee na mfungo. Anza mfungo wako wa siku ngapi?
6.
Utamkuta mama mlezi. Nahisi tumeelewana.
Tumeelewana, nimekuelewa.
Una swali?
Sina swali lingine.
Naam. Niliyokuambia yote unaweza ukayakumbuka?
Nakumbuka. Alafu naweza anza kufunga leo juu huko kuna mahali naweza katia hii nywele huku kwenye niko.
Uliza.
Nifunge alafu nikitoka huku niende nikazitoe.
Kichwa chako kifai kuwa uchi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa.
Asante.
Una swali lingine? Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe.
Amen, amina.
Baki na amani.
Ai. Sasa mimi nitafanya aje? At least Angel, guys, Angel amekuja and nimesikia vile amesema, nimeshasikia. Alafu sasa shida ni amesema hizo bills zao si mtoto atakuwa sawa na mimi atakuwa sawa. Hizo bills zao si zisotiwe. Imebaki 8000. Sasa mimi sijui vile nitafanya. Inafaa nikate nywele vile nilikuwa nimewaambia. Sasa tuko msituni. Sasa mimi sijui nitafanya aje, but nitashughulikia. Tukishatoka huko mimi nashughulikia na nianze kufast kutoka saa hii.